Kuna unaweza sema mse kama Rigathi Gachagua ni high value man.
Yes, he is.
He is, wewe unajua hivyo, but society imemtam kama yeye si high value man.
Juu society is full
Why? Sikia, listen.
Cheki, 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 Steve, Steve, Steve.
of critics and negative
Wacha,
Hii kitu ni
bullshit.
siusikie.
simple as, ni simple as a high value man ni subjective.
Exactly. Okay.
Nikisema subjective ni venye una reason a high value man iko nini anafaa kuwa ni different venye mtu ata reason. Na ni same way pia tukisimama pale mbele ya madem, dem atasema high value man ni nani?
That's true.
Either mse mtall, mse ako na do.
Say,
Thank you.
Inakuja na different perspectives. Juu wasee wa boda wanakula madem, si ndio? Ule mse ako na do bado anakula madem, si ndio?
That's true.
Mauchi bado anakula mabibi za watu, si ndio? So
Watu wa senke.
Hata wewe unapata.
Now, hapo nawe, hapo ndio point inatoka.
Na pia wewe unapewa tu.
There's, sikia, sikia, sikia.
Hata pia unakula watu.
Sikia, sikia. Hapo ndio kuna difference ya a high value male and a alpha male. Sawa, unaweza kuwa busy getting your shit right, brother, na dem yako ameona mwanaume mwenye ni alpha male.
Exactly.
Ananyanduliwa na alpha male na we ni high value male. Sawa, wewe uko pale unajaribu kuhustle, unajua by the time unataka kufika, huyo ni ho.
Huyo dem ni hoe.
Ni sawa.
Sawa, ukweli.
Huyo dem hakuna mambo ya high value na alpha male.
Thank you.
Huyo dem ni hoe.
Cheki.
Zi.
Huko ndio maana naongelea huu high value male, huu umefika, ume work your ass off, umefika mtaa umechoka. Ukweli genuinely umechoka bro. Hiyo time ndio nasema hiyo time ya kunyanduana, ukweli bro, umepiga mboka shughuli. Hatuwezi ongelea wewe ni kadinya hiyo design. Sawa? Huu ufika umechoka unalala. Hata kuna gidhaa tusikuongelee bro. Hiyo story yako ni tofauti.
Nasema unafaa uchukue kamera.
Sawa. Nini? Tunyonginyo.
Zoom in kwa hiyo nyonginyo venye msa na bongo na cheki venye nani amemwangalia Rick. Au ni bonga. Na concentrate kabisa.
Tunaongea vitu serious hapa naanza ujinga.
Isa, isa.
Nafikiria nyonginyo seriously.
Sikia, kuna difference ya alpha male na high value male. Sawa?
Sawa ni?
Misikia? Sijui, wacha nimalize.
Sawa.
Kuna best yangu ni athlete, sawa? Anafanya boxing.
Okay.
Ameenda kupiga boka majuu. Na ni athlete, but yeye ana concentrating na goals zake, dream zake.
Okay.
Yeye anataka ku make it. Na already penye amefika na life, juu ya dream zake na venye ana work hard, ameanza kukafu. Si ameweka mama kwa keja. Na yeye anashindanga ameenda sijui Beijing, mara ameenda China, mara ameenda sijui wapi. So unaona maybe dem yake hiyo perspective anakuanga nayo ni huyu jamaa hana time ya But kweli huyu jamaa anajua in the next 10 years ashajipanga, his high value, anajua in 10 years, 20 years ndakuwa mahali fulani.
Time yangu. So which means ukiwa high value ni ngumu sana ukwe.
So huyu girl dem ataanza kuona amongst other guys, anaona kuna ule baba Kamau anakuanga hapo kwa kiosk anauza mkate, ndo anamnyandua.
Huyo dem ni hoe.
Ni ho, but bro, sikia, tunaongelea two different types of people.
Kwa nini? Kwa nini? Listen.
Sawa, mbona nadhani ata give in kwa huyo jamaa? Si high value. Yeye ameona huyu anawe, yani tunaongelea watu wawili different.
Jeff, sikia. And
Ataenda kuangukia ule msee mwenye anaona
na
Ni high value.
anaweza.
try kusema hivi.
Kama ile story ya
That's why nasema ni subjective.
Na try kusema,
tulisikia, ile ya Kabete Police Station.
Sikuweza, ni kutoa rose do dem ni ho.
Ule karao aliua wase wa Senke na wase wa kwa barabara kama wanane. Juu aliambiwa na mse wa Senke, buda, unajua ule jamaa unyandua wife yako. Huyo wife anajua jamaa work off his ass day and night. Maybe pia ananyanduana, that is problem. But hatuongelee hiyo. Tunaongelea huyu jamaa mwenye ananyandua wife yake. Wife yake ameona alpha male. Na huyu jamaa ni high value male, but hatuwezi sema the reason why.
Jeff, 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 I want to talk, I want to explain something.
Basi pia hiyo couple pia iko kwa hiyo relationship for
Sijui kama na make sense.
Ume make sense, una make sense kabisa.
the wrong reason. Pia hiyo couple iko kwa hiyo relationship for the wrong reason.
For the
Kama huyu dem haezi hold mpaka umse arudi.
Na wengi siku hizi hawezi
Nataka kuuliza
But
hold.
maswali.
unacheki hii kitu inaku, that's why nasema.
Nataka kuuliza maswali. Huyu msee amesema hivyo subjective and he is very correct.
True.
Why? Because our society venye ime, like kila mtu sahi ana believe high value man ni venye anajitambua. But hao ni madem wana believe hivyo. Sasa sisi men, oh, mi siwezi anza kusema Abedi ni high value man, anafanyanga sijui nini. Unaona? Mi najua Abedi ni Abedi. Hata akijituma nasema Abedi hujituma. Sitaanza kusema ni high value man. Sasa sisi anytime tunaanza kufikiria high value man, tunafikiria in context ya madem. Ni kweli? Because the other gender ndo anafanya ufanye most of the things yenye unafanya kwa maisha yako. Kama ni kupiga, unataka upige ukiona mdemu, unataka kuna vile unaanza kutembea. Shola huyu msee venye akionanga mdemu mzuri.
Lakini hata hiyo ni working style ina changing hata kama hujui.
Unaona? Walking style ina changing tu hata ujuangi.
Unajipata unavuta mguu moja hivi nyuma.
Wewe unainua kifua hapo unataka ni kama unapasuka.
Mdem akikam kwa kijako, mdem aki walai bilai.
Nini?
Sana, usifanye hivyo mbele yetu, bro.
Mademu akikam kwa keja yako, unataka usuke keja, si ndio?
Eh?
Mi nikikuja kwa keja yako unaniambia, "Ah, buda, kaa pale, toa tu hizo nguo zirusha hapo." Ukisikia mdema anakam, si unaoshanga keja very fast, unatoa hizo manguo nini, si ndio? Ah, hiyo ni ukitaka kwenda kanisa, kuna kwa ule mdem fulani ukanga kwa kona fulani, unamwangalia ngo unasema, "Yes, ule dem ni kitu." Nasema, kwanza leo akiniona na hii tisho, ataweza, atabambika. Unaona kuna venye sisi men who perceive high value male ama high value us as men kulingana na venye mademu wanatuona, nacheki.
Yeah.
Sasa tunajisahau that high value man si kwenda gym, si kuvaa nguo poa, si kufanya nini. High value man ni being yourself and making yourself happy, unaona?
Outside everything
Ah, zi, zi, zi,
Don't be
Outside
materialistic.
stupid. Don't be stupid.
everything, eh?
zi.
Outside everything materialistic.
Outside everything materialistic.
So in short,
Listen, not outside everything materialistic, because if you want to be happy, I definitely want to clad well, right? Nataka kuvaa vizuri, sivai vizuri juu mdema nione. Unaona? Nataka kuishi vizuri kwa sababu na wewe ndo uanze kuishi vizuri, si lazima ukuwe na nyumba sijui 6 bedroom.
Hivyo sasa inaongo ukijinauo ndio utavaa poa.
Unaweza kuwa na kabed sita hapa hivi na uko very happy in your own space. Unaona? But kwa sababu unafikiria, "Ule dem ataniona niko na bed sita, nitaipata hiyo ikusi." Unaanza kutafuta, unaanza sasa kuangalia venye uta expand hao yako. Yes, unajijenga, but unajijenga for the wrong reason.
Expand ama utaanza kutafuta low value, bro, mtu ata blend na wewe. Siku zote wanaambianga tafuta type yako. Ndio unasema venye tumesema story ya luku mara ya kwanza. Kuna area zote za luku. So wewe juu unajuanga wewe ni msee, unajuanga huko una earn this much nini, unatafuta type yako. Unaona? Jamaa wetu anazima.
Zi wapi wapi niko rada.
Ah, we si high value man, uko rada.
Akorana pia. Ni alpha male.
Ah, we.
Amechoka.
So unaona wewe kwa nini unasuka keja?
Juu mi kwanza kama kuna kitu mu enjoy ni kutulia mtaa. Okay?
Okay, tuko space yako.
Mi napendanga kukaa kwa space yangu sana. And then mu feel fiti kwa sababu place yenye nimetoka kuna vitu sikuona. So nataka na try as much as possible mi nikuwe na hizo vitu. Hizo zina involve kukuwa na sound fiti, kukuwa na mbulu safi, keja inakaa best. Like hiyo ndo nini yangu. So muisuka ndo ni fulfill hizo vitu zenye sikupata. Like nataka kufeel fiti mimi.
Kwa sababu tuambie ile story fulani ya umsa aliniambiaga story, mi sikuwa relate, unajua mi nikuaisha sababu. So msee aliishi ile place fulani, alikuwa ananiambia ati walikuwa na dozingi, na hood, ati unafunga hadi hapa hivi unaikaza na unafunga
Juu ya kunguni. Si unajua hiyo matime ilikuwa ni matime kulikuwa na
Ilikuwa
Si mimi, ni wewe
makunguni
wacha tuambie
alituambia.
serious.
story.
So inabidi ukilala unalala kama umevaa sweatpants, umetuck in socks huko ndani. Nguo yako imekufunika hivi na hood. Okay, keja pia ni unajua ni huko mabati, so si ati kuna nini joto hiyo design. So unalala hivyo unabakisha tu ka space ka
Kwa kubreathe.
Kubreathe.
kupigana, kubreathe na zile kunguni ziko hapa, at least hizi unaweza zifight off. Juu zikianza kukuingia huko chini sasa huwezi lala.
So ulikuwa unafunga sellotape kwa mguu ndio zako nguniri isiingie.
Na kesho si unavaa sweatpant yenye iko na nini?
Si unavaa tu nyonginyo refu,
Oh,
Ile yenye
bro.
hiyo fulani.
alafu umetuck in socks ndani.
Hii za mimi sikujua.
Cha ujinga wewe.
Unajua sijai na kunguni kaya.
inakaa ni kama amevaa hazmat suit.
Sasa unajua penye umetoka.
Oh, na unafunga hadi hii side na hii side. Na hadi hapa hivi.
Unavaa tu gloves.
Mzee. So unaona mseka wewe uko na very good reason.
So mi keja yangu lazima ikae ni safi.
Ikuwe best.
And then sasa pia mi na prefer sana kukaa mtaa.
Than kuishi.
So ile place yenye nakaa sana, si lazima tu ni make tu ikuwe comfortable majamaa.
That's true.
Kweli.
So hivyo ndo
That's true. Kwa nini unasuka keja, bro?
Hata before tuende kusuka keja, kuna hiyo story ya venye society ina deem high value man. Tukiingilia pande ya luku, kunafikaga mahali fashion ina trend for a while, kila mtu anaona hiyo ndo high value, nikivaa hivyo ndakaa best.
Hiyo ni trending, sio high value, bro.
Ati
I'm sorry.
Ngoja, yeye anasema venye watu wa perceive.
si relax, nasema venye society ina perceive.
Subjective.
Like ati juu umse amevaa hii na hii na hii, umse ame make it, so he's of high value.
Okay.
It should not be like that. Inafaa kukua hata luku yenyewe unaweza kuwa unajichocha ati umevaa hiyo kitu na we ikutoi poa.
That's true.
In the same sense, unafaa udress Inafaa udress.
Rada.
Rada.
Rada wanaangaliana
Hiyo maybe uone show.
Sasa wanaangaliana.
wakicheka.
Hiyo maybe uone show ndo utaget.
Jamaa, hiyo skit haituscam nayo tena kwa show.
I swear ukienda kuwatch show hiyo utaget.
Ah, endelea.
Mwenye ataget kwa comment aseme please na tag Jeff. Aya, so unapata ati juu Steve amevaa rugged, ati pia mimi nikivaa rugged ndakaa fiti na yeye imemtoa fiti. Haimaanishi hivyo.
Na yeye amevaa for the wrong reasons.
Inamaanisha exactly, na
Stripper.
inafaa we ile nguo unavaa una feel comfortable nayo.
Man, no.
Kabisa.
True.
Si lazima ikuwe skinny, but as long as una feel comfortable, una feel confident na uko at peace nayo. Same goes to your house.
That's true.
Haifai kukuwa ati juu kila msee alisema tunafaa kuwa na ma L seat. Hiyo ndo nini?
Hiyo ndo form.
Si wote tuweke ma L seat.
Bana.
Ati lazima huku umeweka gypsum. Nimeona kwanza hiyo njaro ya gypsum iko kila mahali, alafu unaweka ma lights fulani.
Bana.
Ati sasa mimi
Hata nilikuwa naambia
Na zile na hizo maviti ziko na macups katikati.
haifai hivyo. Unafaa
Macho za
cheza chini.
na
kikasee.
Unajua
Chesterfield.
ma recliner
ma
Peleka.
fulani.
Unajifanya ng'ombe chop na ujui kitu.
recliner fulani hapo.
So inafaa wewe unasuka keja yako tu ile standard una feel. Hiyo ndo comfort zone yako. At the end of the day after umebeat hapo ndo unaendaga. Unafaa kwa ile comfort space ya nikiingia hapa nasikia raha, niko na hii kitu juu imenifurahisha.
That's true.
Si ati juu wase wengine wanakuja kukuambia uko na kiti kali, uko na nini kali.
So wewe kwa nini ulisuka keja ama kwa nini keja yako inakaa venye yako inakaa?
Yeah, I think nimeexplain. Yangu inakaa venye inakaa kwa sababu nataka hivyo.
Au juu naitaka hivyo.
Hizo vitu ziko hapo zinanibamba.
That's nice.
Na nikifeel different in a few years, I'm allowed to change it kwa sababu ni hao yangu.
That's true.
Si huku jo niambie, hey bro, umeweka nini na siku hizi form ni L seat. Kwani si ni mimi naishi hapo, una get?
Bana.
Ati ingekuwa mimi, isingeweka hapo, ningeweka pale. For you, makes sense for you.
Kwa naisha.
For me, it does not. Lakini ni raha yangu. Ni inside joke.
Ah,
Mungu naomba unisamehe.
hebu nikuulize, wewe kwa nini umesuka keja, bro?
Utachoma, ni inside joke.
Mimi sijui nataka kuisuka, naisuka according to venye mi nataka.
Bro, Mike, Mike, Mike.
Venye unaifurahia.
Venye nafurahia.
Okay.
But kitu moja ni okay, I think I think maybe tuko off topic kiasi.
No, hatuko off topic kwa sababu do you know why
Juu sikia, unajua tunaongelea nini umeka high value male. And sikia, hivyo ndio tunaongelea.
no wonder na
Na mimi kenye naweza sema naongelea high value male ni mtu mwenye one, high value male ni mtu anaangalianga hadi health yake. Sawa? Kenya na manga ni important sana. Ukijua in like 10 years unataka watu kama wanane, in the next 10 years unataka kama watano, if you are able kuwachunga watu, sio issue, but nakwambia limit yako unaangalianga penye unaenda. Death, okay.
Unaona kwa nini nilikuwa nauliza hiyo swali, Jeff? Sijaenda far. Nilikuwa nauliza hivyo kwa sababu unaona tu how peke yake is one of the examples of what we do because we want to be perceived as high value men. Unataka kusuka keja kwa sababu unataka uonekane wewe ni msee, huyu msee amesuka keja with the latest trends, right? So mimi ni high value man. Una saa hizo ukijua vizuri sana this is not what I like, right? Unataka uende unyandue dem for 40 minutes, yet wewe unafaa uko tu 3 seconds tu yako ya kiukweli. Uondoke hiyo story.
Kama ni 3 seconds, huyu atuongelengi, hiyo inaanga kuficha. Kama ni 3 seconds ni 3 seconds bro.
Hainaga kuficha. Ni 3 seconds.
Hauwezi toka 3 seconds uende 40 minutes, sorry to say.
Ukianza kwanza unaweza anza kumeza nini, unaweza anza kumeza hizo ma Viagra. Na hiyo unajua ndio
Azi, kama ni high value male, kama ni high value male, unajua 3 seconds inakutosha wewe. Sawa?
Exactly.
Wewe as a man.
So madem wanajua vizuri sana what they want right now. Right now they know what they want. They want money, they want good life, they don't want to suffer. Unaona?
But okay.
But sisi tunataka kuji high value man in other people's
Bro, sikuji.
eyes to an extent tunajiumiza.
Na ndio hiyo inaleta mpaka inaleta.
Na ni nani yo tunaongelea? Tunaongelea very few people, Vosti. Usisahau hivyo.
Kila mtu.
No. Bro, ushaikana sawa. Nini nafanya? Niko sure maybe boss wako ni uko na boss mwenye ni mwanaume.
Mi ndo boss.
Wacha utoto.
Like nishaikuwa na boss.
Haya, buda, si ndio? Myang yang hivi. Most of the time ni ukiwa karibu na yeye unataka kuwa kama yeye. Kweli uongo?
Uongo, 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 sijawahi.
Usidanganye, sikiza. Cheki, mtu ako na do, sikia, atunge we pereka wewe, hata we unajua ni we ni fuck boy.
Sijawahi. Wewe unataka kuwa Kithure Kindiki nini? Azi, wacha nikwambie, sikia Ungwest.
Kwani wewe ndio unajua venye mimi nataka kukua?
Hapana, wewe get kenye nasema, sikiza bro, we get kenye nasema.
Na get. Nataka kuwa successful kama yeye, sitaki kuwa kama yeye.
Okay, wacha tusiongelee hata boss wako, wale watu unajuanga wana kuinspire. Ushaika karibu na mtu ana kuinspire kama Chali?
Eh, nisha.
Ushaika
Eh.
Si mimi.
uko like wa nani?
Eh.
Mimi namuinspire.
Mobutu Sese Seko.
Ushaika ufeel aje kwa presence ya mtu kama huyo?
Eh. Mi ufeel huyu msee ameachieve, ako sawa.
Na unataka kuachieve kama yeye. Na one anakwanga age yako?
Anakuwaga ni mkubwa kidogo.
Exactly.
Aha. But sitaki kukua kama yeye.
Bro, nisha kujibu.
Mi nimesema nataka kukuwa successful
Umesema nini? Sai? Ehe,
Kama yeye.
kama yeye.
kama yeye.
Si
Ndio ukikaa karibu na the next nigga huyu umemuinspire akwe kama wewe. But utaachieve hizo ukiwa mjinga hivyo venye uko, nizo skin tight zako.
No wonder unataka kukaa kama mimi. No wonder unataka kukaa kama mimi.
Sivangi skin tight, bro.
Au unavaga kati.
So ndio nilikuwa naulizaje, si basi kama hivyo ndio high value man, si basi kuna vitu mob sana zina, si basi huko ndo doa ya wanaume huishia ukijaribu kuimpress wasee, ukitaka kukaa vile society inakaa, si hapo ndo basi decisions zetu za gani
Yeah.
Si hapo ndio tunakosea.
hizo.
Unakosea.
Ukweli.
Una make the wrong money choices, the wrong decisions, kwa sababu unataka kenye una chase sio what is nini high value.
Na hivyo ndo nimeshindia nikisema.
Kenye una chase high appeal to your heart, yet you're doing it kwa sababu ni
Ushaipoteza do.
Mi hata niko na kastori tu kafaiza tu kidogo.
Oh.
Yani kuna dem fulani hapo nilikuwa nadai kwa dem fiti, but sasa alikuwa mkubwa wangu kiasi na hakuingianga box, but tukakuja tulikuwa tu mamorio tu ile juu hata before hapo tulikuwa mamorio, nile tu nilikuwa namkatia nini nini. So kuna time fulani ilifika, nikaanza sasa kuget like nikaanza kumake a regular income, like najua niko na do. So nilikuwa nataka sana kuimpress huo dem, hata kama najua hata ingia box, hata kama najua si nini. So huyu dem hata akiniambia na njaa, natuma tu do ama namwambia ni aje huko nikutumanishie nini.
Ushaogelea. Maganji.
Juu nataka sasa, juu ile time maybe nilikuwa nafikiria alinikataa juu nilikuwa sina maziwa, nataka sahi ajue sahi mimi nina do, sahi mimi nina ganji, nataka.
Niko na maziwa.
So unapata na hata kataa hiyo ganji, si ati utatuma M-Pesa arudishe. Pata do tu zinaishia tu zinaishia tu hivyo.
Unamtumia tu.
Juu ukienda kuangalia juu unapata umetuma do mob, na si ati hata wewe mwenyewe uko na zile hope za hii siku moja, hata kama hata kwa mtu wangu ndai smash hakuna.
Bana. Au kuwa na hiyo akili ya kufikiria, which means manze inaweza kufanya hadi ukuwe fala, si ndio?
Zi. Mimi nataka tu kujiprove niko na.
Ushai try kuimpress.
Kuimpress nishaimpress, but before hata niingie kwa hiyo story, kuna story tunaongea about a high value man. Mi perspective yangu ya high value man ni msee ana chase after his dreams at whatever the cost.
Okay. Okay.
Kuna ule msee, sijui, I think ni famous painter, if I'm not wrong, sijui kama DiCaprio.
DiCaprio.
Msee huyo msee alioa wife, kwa na watoi, alikuwa na do, but hakuwa amemake it penye alikuwa anataka kufika. So msee cha alidu, ilibidi amedump wife na kila kitu na kaachia do na kila kitu, na kaenda bado akafocus na nini yake. Na most of the, I think the chile mfanye kuwe nini famous ama popular ilikuwa that paint after amalizana na acha na wife, no get?
No.
So mi, a high value man, manze, lazima uchase after your dreams.
That's true.
Hizi vitu zingine ni nonsense.
Kunyanduana nyanduana nonsense hizo ndio unatuambia wewe.
Unaona, let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. You know, even a lot of things are in play for our bad decisions in thinking that we are high value people or high value men. One thing that comes in play, ni our economic level in our country pia ina make unakaa fala because you don't open your mind sana kwanza kujua what you want, because uko job 24/7, si ndio? Unatafuta do, mataxes ndio zimekam, nini nini, mavitu tu zinakam zinaendelea kukugonga tu. Hakuna ile siku unaweza sema mi nataka sasa kwenda hiking, niende tu niishi huko kwa wilderness peke yangu tu, mi nataka tu kukua na life poa, like unajijua as a man, mimi ndo nataka. Unaona? Aya, hiyo ni one of the things zenye zinafanya tunakosa kukua hivyo. Coming to my story ya kutumia do, Nishaitumia do kwenda kupeleka mdem ndo aone mimi pia mimi ni bazuu. Unaona? Nikatumia pesa, a lot of money.
Uongo ngapi?
Hatuwezi kuwa ni mimi na wewe peke yako. Like ile
Hatuwezi pia umfa kwanza huyu ameuza hadi gari.
Ni kila mtu.
Sasa umse hadi ameenda
Na mimi sijawahi.
Walai.
Wallahi.
Kwenda ujepel.
ujawai ujai we get out.
Azi, mimi najipenda bro. Najipenda vibaya sana.
Si umesema ulikuwa na treat mama?
Na mimi sijasema kitu kama umesikia nikisema hiyo story.
Kwa nini uliweka
Acha story za jaba.
Na mbona usitreat mama?
get out?
Lazima umtreat, bro.
Lakini mi ni shy.
Lazima umtreat.
Nikapiga nishai nikakaa nimepata
Endelea story yako.
Wewe ulikuwa umeongea chuara, bro.
mado. Mi nimepata maziwa mzee, ndio hiyo sasa ndio nimeanza kuingia sasa kwa life. Nimeanza kupata ganji after Tansta.
Tansta, tansta.
Sasa tulikuwa tuna ungeniona kwanza hizo enzi za Tansta. Nimepiga luku ndo mademu anicheki nini. Tulikuwa tunavanga zile mabatik, alafu lazima usimame hivi. Hawezi simama normal. Unasimama hivi, lazima ukae hivi. Ama lazima ubebe kale kabag, ka duffel bag. Na ina kitu ndani, unaona? We suffered. Oh, unasema hivyo
Miezi kupita hapo.
But ulikuwa una attract a different type of
But
Women.
persons.
women, different.
Yes.
That's
No, persons.
Na hivyo venye ulikuwa unavaa, yes,
Can I
Persons.
persons, yes.
approach this?
I have approach it.
Can I approach this in a very
Diverse.
diverse, inaweza ka outside topic, biological, philosophical, whatever manner? Ushai notice kwa nature, sijui kama mnajua, in birds most zile zuka most attractive and colorful are male. Si mnajua hivyo?
Yeah.
Unajua purpose ya hiyo ni nini?
Hata animals mob.
Yeah, kuattract.
Hata animals mob, hata the fact that unaona hiyo kimain kilion ndio
Hata sisi.
Pata u brown skin.
chill, ndio attract the female for continuity ya generations and whatever comes up in hiyo union. The same way kuna kafish fulani nilionaga kadogo ko spend hours kakidraw kwa ocean like a flower, ina dance, ina chora chora, ina make pattern enye itakuwa most appealing to a female. The same way peacock itafungua idance fulani, hata baboons and whatevers, hiyo ni ka dance ya life in nature for the male to attract the female.
That's true.
Do you think ina relate na our own dance as men in the outside world? Ni hiyo kuhakikisha mpiga luku, una keja fiti,
Umeingia gym.
Obvious.
Maganji.
una ganji. Do you think it relates to both that in a
It's true.
Ina relate.
innate in our biological needs and desires?
It doesn't always, bro.
That's very true. Na unajua ina nini? Ina iko dynamic, ina change in every generation.
So exactly. So when you look at that, kama ni hivo, I don't think pia on the other end ni kama ati pia high valueness na materialism si mbaya. Ina make sense, unaget?
Which means basi ni nature tu.
But huwezi kuwa high value bila material.
Inaweza kuwa ni nature tu ndio inafanya
Oh, yes, hauwezi kuwa high value bila material.
Hiyo material. Ni hiyo material ni
Lazima uko na material na ukumeiwakia hiyo material ndio wajilete.
yeah, lazima uwakie material.
sasa hiyo ndo dancing, hiyo ndo dancing yenye ana
Sikia, sikia, listen, listen, what, let me say, let me say, sikia, wacha ni, if you work on your garden, nini ukuja kwa garden yako kumea kama apple trees, nini nini nini, bees, na zitakuletea nini?
Hiyo ndo dance yetu ya life.
Hani.
Asali. Na wewe ni wewe mwanaume, si ndio?
Nyanyo msee ni farmer.
Unajibuild, una build garden yako poa, watajileta. Na the moment umebuild as a high value male, your space and everything, wanaletanga. Na hiyo asali, bro, ni the next generation yako.
Ndo maana.
Nini
Ndio maana
Unaona?
maana ya nini?
Ndo maana
Unakumbuka story nilikuwa naambia before tuanze show?
aha.
I think sasa mimi ni very high value man.
Juu ulikuwa unavuta.
Yeah.
Nimelimia garden yangu vizuri. Sasa bees ndio zinakam, ndio ziniachia honey.
Oh.
Nimekumbuka hiyo story.
Aha.
Ay, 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 ni analogy fiti.
Achana huyo high value man.
Hapo niko nje.
Sasa
But ni ukweli, si ndio?
that's very true.
Kama chalila, hiyo ndio unafaa kuwakia. Na ndio maana Manasi ile time amesema hata kama ni kijana mdogo na kona do, ataweza kunyanduana. Uko nayo, wanajileta. We uenange hadi kuwatafuta. We ujileta, bro. Haunanga hata hiyo time. Uko busy ukitaka kuwa ku raise your value even more. Na wanajiletanga, na wanajileta. Wenye wanajileta, they even more high value hata kukuliko. Juu already wanaona wa huyu jamaa, naona kuna pale anaenda.
So chenye
Na mtu high value ni mtu anataka kuwa na wewe ukiwa high value, anaona we ni mtu uko na future. Obvious. Anaonanga, ah, huyu unataka kuwa na msee ako na future bana.
So
Ako focused, unaona?
That's true.
lakini sometimes si future.
Ni
inanikumbusha
Aha.
big.
Hata sikunikumbusha, inafanya nifikirie in the sense that unakumbuka ile time tuliongelea story ya integrity na kuwa na do na hizo vitu zote, na feel ni kaa tuna trade along those lines.
That's true.
Kumaanisha as venye wewe unasema high valueness haifai kuja na hiyo materialism, inafaa kuwa ni innate, ile design ya uko na values za upbringing, kindness, hizo vitu zote, we ni msee mfiti, msharp nini.
Sharp nini. You know what you want.
But sasa society inaonyesha hapana, lazima ukuwe na do na nini. I think tuna trade along that line.
Tuna trade up. No, that's very true. Nini, we right now tuko in a state of confusion on what and who we would want to be. You yourself, you don't even know what you want. Unajua hivyo? Ukae tu hapa chini tu pole pole, ukae tu peke yako. Ujifikirie. Uanze kufikiria na by then nilinunua hii kitu juu ya mama alikuwa anataka, hata hii ni bambi. Unaona? Kwa nini naishi hapa? Kwa nini niko Nairobi? Maybe hata naweza kuwa huko ushago na niishi maisha best sana. Unaona? No, like everybody akona hiyo stuff. Leo nilikuwa nimekaa na leo nikitoka mtaa. Nilifika hapo kwa nini kwa gate sana nataka kutoka. Ochi nikamwambia, manze, yani kila mtu tu anaitisha do. Venye nimesota hivi kila mtu anataka do. Sasa kama mimi akaniambia, ndugu. Na ni kama unafikiria kitu nafikiria. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia acha nikwambie. Mimi sasa mtu tu akajitolea. Ushaanza mahubiri. Pastor Okello tulia. Sasa wewe unajua mzee anataka kutuweka kwa trance, tutoe sadaka, tutoe. Na kazi yako. Sasa
Afanye hivi. Unadunda.
unajua kwanza, unajua church wanaanza, wacha kwanza tu digress kidogo. Church wanaanza gani hizo mangoma tin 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 tin.
Jo.
So ndio uanze kufanya hivi. Alafu ingie into trance, alafu akwambie toa sadaka, alafu unaingia kwa mfuko unatoa.
Bana.
Kaa fala.
Ukiongelea hiyo story ya trance na church, kuna msee alisema ati I thought nilikuwa msee wa church juu nilikuwa na feel saa ya worship, kumbe it turned out I really like music.
Bana. Hata kama hizi ngoma zouweka, kuna ngoma fulani unakuwaga na nini na playlist ingine bad. Zinakuwaga zinaimba fiti. So hata unaweza kaa tu hivi hadi Rihanna akwambie nipe thao utoe tu. Unaona? Hivyo ndo kina hao mapastor hudu, unaona?
Umjenge.
Unakuwa sasa uko ushaanza kutuwekea hivyo.
By the msha iza kidogo iza. Mmeona huyo pasi mwenye alifuta msee kwa nini live on TV?
Manze alimfuta
Ali?
Alimfuta job live on TV.
job live on TV.
Wale walikuwa naimba.
Sijui ni mic ilikataa kudu.
Alafu huyo msee ni wa team ya technical.
Aha.
Akamuita hapo akamvuta live on TV.
Akamvuta na akamwambia chachi kisha uko ushaenda. Ule pasi best yako ule.
Mimi sinaga pasi best.
Ule fulani, ah, bro tunakumezo.
Mimi kwanza wanani
Ule mwenye ulikuwa naombea juzi alikuwa amebambo.
Wachira.
oh, ule alikuwa amebambwa?
Eh.
Si nakumbuka tukimwombea hapa, ulituambia tumuombee aachiliwe na aliachiliwe.
Hadi ulituambia tushike hii makando.
Ah, acha kujifanya umesahau bro.
Mimi Mungu wangu nakuwa na personal thing na
Ah, ni Morio, atuongelee
Tupigie basi story
So
story ya
yako basi.
acheni, nilikuwa nawapigia story.
Mungu.
Nilikuwa nawapigia story, simtulie, ni story yenu.
Sawa.
Sawa Chira.
So nitaka kulia.
Mkaongea na Wochi.
Wacha hadi unatingika mdomo, tulia.
Sasa sikia, eh? Nilikuwa naambia huyo Ochi akaniambia yeye akapata 20,000 sasa anaweza enda Ocha immediately. Nikaangalia huyu guys ni very high value man kwa sababu ana try kutafutia watu wake na ako sawa, lakini because of economic constraints hawezi kuwa the man he would want to be.
Constraint.
Unaona, sasa yeye the inner him is the high value man, not right now the way he is living. Unaget? So that's what I'm saying. I'm saying right now kama society yetu economy ingekuwa best, maybe hata ungekuwa hapa bro. Saisi ulikuwa unapenda kufanya nini kupiga swimo pale rive. Sasa ungekuwa unapiga swimo rive umse.
Gani? So ni wa sababan.
Na ni mimi, umse.
Nilikuwa nimesafiri mbali sana.
Wewe sasa ungekuwa sasa Maya Bingi, ungekuwa tu uko na church yako.
Na naulizagaje?
Ya watu
Sijui kama hii swali ni valid, but kama sasa kila mtu analia economy, si ndio? Kuna time fulani tulikuwa tunaambiwa ati kila msee hawezi kuwa chop, kila msee hawezi pata ganji kwa sababu nani ataosheanga watu gari, nani atakuwa mbocha, nani atakuwa wochi, vitu kama hizo. Hizo vitu huwezi zifanya kama career inalipa vizuri. Na ukuwe wewe ulisoma, wewe ni security guard umesoma, yani kuna We ni security guard, ni kitu umekuwa ukitaka.
Na unalipa best.
Kama vile si wase wa kuzima moto ikuwagi ni kitu ati msee anasemaga, "Ah, mimi nilianguka mtihani, acha nikazime moto." Sina kuwaga ni kitu
Passion.
Calling.
wasee mpaka usema mimi
Passion.
Ni calling.
Fireman.
kama hiyo pia nitaingia army ni serve.
Lakini si Kenya, bro.
Hakuna vile tunaweza manage kunini, hata sasa lazima ikuwa na generation yetu kustandardize vitu, like ikue.
Si Kenya. Ziko hivyo. Haziwezi kwa sababu ya ubinafsi na a lot of fucking corruption.
Kwa nini?
No.
No,
Because yeah, sahi as we speak society imegrade mamboka, bro. Kuna watu wanajuanga watu wako hii ligi lazima wapewe heshima fulani.
Exactly.
We hatu kuwe carpenter uko na dono uko mahali na watu sikio ni carpenter, bro, watu wanaisha interest unless uko na ganji level ya watu wenye wanakuambia we ni carpenter.
Na ochi, kama we ni ochi, kama we ni ochi, kama we ni ochi Canada ama US, ukuje useme mi by the way upiga kazi ya uochi Canada, watakurespect still.
Sawa? As long as mnakaa kwa meza moja, yes, ama unakaa meza moja nao madonga.
Hiyo ndo kitu tunauliza.
Sikia, na ndio maana unaona watu wanakimbia pale Qatar, anakuwa chogi miezi 4, akirudi unaona anakaa na the big boys. Juu ni money talks and walks, bro.
Qatar wanapigwa mwiti boy.
So
Sikiza, it doesn't matter. Ganji yako ndio inaongea. Na unaona
So ngoja ngoja.
zizi, we ina matter, bro.
niulize aje?
dondo ina matter.
So kuna time fulani itakuwa such that si kitu yenye unadu ina kudefine ama inasema wewe ni nani kwa society.
Yes, exactly.
Like unaweza get respect wase wengine wanapata, unaweza kuwa safi.
Swali yako ni itawahi fika huku Kenya?
As long as what you're getting to the table, bro.
Cheki.
Hata si Kenya, kwa sababu hata majuu huwezi niambia ati sasa huo wochi, unajua sasa wochi majuu, tuseme wochi analipwa kisu 3 majuu, wochi analipwa kisu 3, si ndio?
Dunia.
Huku wochi maybe analipwa mbao, si ndio? So huo wochi wa huko na chef wa huko bado hawapatani, juu chef wa huko sasa ashafikishiwa hata mita. Kama vile tu huku chef sasa anapigwa 100 na wochi akipigagwa kinde.
Lakini ukiangalia
So hawa wasee
Lakini unaona
unataka walipwe same?
hapana, hawaezi, but
Hawawezi
hawezi lipwa same,
sikia,
lipwa same, but utapata huu ochi na huu chef, they respect each other na they turn anybody's work, sikia, anybody's work to be something that is
hiyo hata si issue, si respect, haulizi hivyo, hauko hapo, bro.
but haikuwagi,
respectable.
Cheki, Manase,
hakunanga.
Inakuanga.
wacha nikujibu, sikia.
Unaona, unapataga hata jikoni chef anasema, like hata wochi yake kuja hapo aseme, "Hey, ni aje nasikia njaa," na wewe enda huko, masaa yenu itafika mtaletewa chakula huko. Like hawezi mwambia unahisi njaa.
Githeri yenyu inaiva tu saa hii.
Kama vile tu manager anashuka hapo chini aseme ni aje, mimi nasikia njaa na naona ni kama masaa ya lunch imekaa sana, ambayo we can sort you out with something. Like hakuna hiyo.
Oh. Sa wewe you are talking about
Haya, na kenye mimi nasema, hapana, kenye nasema hivyo venye umesema akiwa huko, wakihuko wataona we ni chogi, we ni daktari, we ni chef. But huyo jamaa anajuanga kenye imempeleka huko. Sawa? Anajua akienda area yake atakuwa a king amongst Vosti, si umesoma?
Misa kwanza mimi ndajuaje thoughts zako?
Hiyo ni homework. Cheki, hiyo ni homework. Sasa sikia.
Nimekulemea kumaliza.
Hapana, haijanilemea, bro.
Sawa.
Mimi ni philosopher.
Lakini wewe ni philosopher.
Cheki. Acha hizo Manase unaiweka vibaya.
Ndio
Umesema, lakini umesema ukweli.
Drew ana dose.
Drew.
Unacheki? So sikia, acha nimalize. Huo msee akitoka huko Qatar, akikuja hapa anajuanga, mimi naweza kana wazito juu ya kama ule donga okay, in life, watu nafikiria kuna mtu atakunywa.
Do.
Anajua mimi juu nimetoka Qatar nimeishi kutaka kukaa na the big boys. Ndaenda ninunue VSOP. So kwa kichwa yake anajua ame make it.
Yeah.
Kuna mwingine atatoka hiyo Qatar kama nunue shamba eka 10. Juu anajuanga, mabuda, wewe ununue mashake. Dinga kama 2 naanza kujenga. Mwingine anapiga sheshe, yake kichwa yake tu ni sherehe.
So swali yangu ni
It boils to, mi nasema it boils down to human understanding and at the same time the level of humanity in your society, because si umesema si about do, ni about umse amekuja anasema nipe food, wewe enda huko chakula yako italetwa. Aya, wewe, ule jamaa anakuwaga uchi, wacha, huyo ni mpishi alifiki do yangu.
Hata akipatikana hapa ni
So people, their humanity inakuanga capped na do, pesa ngapi uko nayo. For me to
Ujaisikia venye wasee siku hizi anasemaga ati kupatana na msee akuulize na siku hizi unakuanga wapi, anajaribu kuona ile level ya respect atakupatia.
Atakujenga.
Exactly. So it boils down to humanity.
Lakini kuna ile kitu nasema.
Hey bro, usianze hizo tena. Kuna msee alinitext akaniambia kuna episode tulishinda akisema it all boils down to, it all boils down to.
Oh, mi nimesema moja, ni wewe ulisema.
Wenda umesema tatu saa hii.
Nimesema, lakini nasema
Amesema 3 na wewe
Umesema kama tatu.
ni mbili.
ukasema 3.
Tusipige hizo.
Na natry kusema wanadamu right now, venye tumesema, umesema bird, nini, ile fish inatengeneza flower, si ndio?
Yeah.
Maybe fish after 50 years zitakuwa zinavuta nini,
Tuseme.
zitakuwa zinavuta zile meth ndo zionekane ni badass, unaona?
Asali.
So wazee wa kitambo, for them being somebody or something in life, they had respect, they had like this way of life, they had these values zenye zilikuwa zinawagovern. Not that walikuwa perfect, they had their own silly things. So with us right now, hiyo silliness ime balloon to now inaanza kukam kukua humanity, hata I make sense. For wewe ndakurespect juu uko na do.
Nachiki.
Wewe kwanza sikuheshimu, uko na three bob.
Sikia, kuna point naweza expound juu ya nani che Manasa ametoka kusema. Kuna wochi anaweza ingia kwa, hata si lazima ingia kwa nini, kwa hiyo area chef, si ndio? Kwa kitchen. But wale machef wako huko hivyo ndani watasema, "By the way, unakumbuka nani? Hebu mpelekeni food."
Yeah.
Unajua njia reason ni juu ya gani? Because muona mwanaume ni kujibeba, ama binadamu pia ni kujibeba. Unaona? Vile umejibeba ndio watu watakupatia respect, unaona?
Respect.
So utapata kuna msee anakuwa respected differently, yet ni villager pale, ni commoner. Msee anashonaga viatu, but wasee wanasema ule msee ni msee mfiti.
Ni MC.
Either watakama for him wakiwa na shida, ama time yote wanajuaga ule msee anaweza look upon ni huyu jamaa.
Ni huyu jamaa.
So si lazima ikuwe ni do.
Nimeget, nimeget.
Na uko na point, unaona venye umesema kidogo Drew. Venye umesema, unaona kitambo tukigrow up, ulikuwa unapata hata budako madonga wa area watakana msee wa viatu jioni wakitoka mboka, unacheki wamezungukako kamsee ama msee wa mahindi, utapata wameenda wakakana msee, hata unashindwa ai ni hiyo kitu msee anajua.
Yeah.
Maarifa.
Yes, high value male. Okay, in terms of today as we speak, watu husema ni do. But kuna ule mtu ako nayo maarifa venye unasema. Hata wa leo hii kuna ule mzai unapatanga hapo, kuna mabuda wamepaka hadi dinga mbili. Wanaenda wanakaa na kamzai fulani wa viatu hapo, wanabonga for hours. Then wanaenda. Na si ati mtu wa kushona viatu life yake ita change. He is happy. Ako poa penye yako, yeye ako comfortable na life yake.
Yeah.
Yeye anajua kenye anafanya ako comfortable. Yeye ako na familia yake pale, nini amewaraise fiti.
Yeah, na life yake.
Sio lazima. Wengi wana chase the paper.
That's true.
Umenikumbusha ule msee Iza.
Sema sema kwanza.
Umenikumbusha ule msee fulani mukuambia kwa balkoni yangu hapo nyuma.
Mike,
Huyo buda huwaga anashonanga nguo. Na akiamka asubuhi anaamkaga alafu anaweka draft hapo nje na kabench.
Na ka bench.
So wase wanaendanga wanakam kama hakuna mse wa kucheza, kama hawana opponents, yeye anakamigi anacheza nao. Na like hapo kwake mpaka jioni matime ikifika, mabike waga zimepaka hapo. Yaani mpaka muski ya kelele hapo chini. Hawa wase wanacheza draft. Giza ikiingia anafunga anaishia. Like wanakuwaga wametambua mzaa hiyo design. Mpaka wanapark tundai wanavuka barua hapo wanacheza draft na hapo.
Namna
Na nilienda kumuuliza kana za piga hiyo story yake, akaniambia amefanya hiyo job kutoka 1987. Na amejenga nayo ocha, amesomesha nayo watoi wake ocha hivyo na akamaliza.
1987.
Unaona? Sasa like hawa si wanaheshimiana na msee saa hii wa nduthi anakaa ni kama unajua wase wa nduthi waga na do kwa mkono haraka sana.
Ulikuwa idea.
Yeah, liquid money.
Na ndio maana wao huweza kukula watu sana. Wenye ni waluzi, unajua? Kwa sababu ganji inatoka tu.
Inaonekana live live.
Unaona? So msee wa nduthi ukilinganisha na huo fundi, yeye anakaa ni kama ako na do kiasi kumshinda. Unajua? But wao huenda na wanapiga story naye hapo.
Story hapo hivyo.
Na si ati kuna uzwa madawa hapo. Unaona ati vile sasa upatana juu kuna katei kana uzago. Zi hakuna.
Ni story tu.
Ni story tu.
Unaona venye unasema kuna point umemention ikanifanya nikai extrapolate na hiyo time. Venye unasema ati kitambo mabuda, hata back in the old communities, kuna zile standards ama zile values ulikuwa unafaa kumeet ndo wakutambue.
Yeah. Yeah.
Hizo standards zilikuwa zinasetiwa na hiyo place mnaishi, hiyo community, si ndio?
Environment.
Yes.
Ndo society hiyo time, si ndio?
Yeah.
The same case as of now, society pia kuna zile vitu imeweka ndo wakutambue.
Okay. Wakutambue. And they're toxic.
And the fact that they don't relate to those times, hata hizo ukiextrapolate hizo points zote hazirelate, as hizi ni more value, In terms of virtues, hizi zingine ni vices. But society imesema hizi vices ndo zinaweza sahi.
Yeah. That's true.
So unaenda kwa msee mzii uplease wasee wrong reasons. Na we mwenyewe deep down unafeeligi, ai, mi nakwaga msee mpoa, unaget?
Yeah, that's true. Kama tuko tumeingia zoezi na jamaa tumeingia zoezi, huyu jamaa ameingia. Jamaa ni mniu. Ndio mimi nilimwona hiyo siku. Kaingia, kachukua chuma. So unajua ukipiga kuna venye ukipiga mgongo, piga zoezi ya mgongo, ukishika hiyo bar hivi, uilete chini, kuna venye unafaa uilete, uleti tu bar hivyo. Inaweza kuumiza shoulder, inaweza kuumiza mgongo, inaweza kuumiza place mob. So jamaa amekuja akachukua bar. Jongea na msee, kaeka weight, akaweka weight, anaona huyu msee anaweka weight fulani, mimi naweza mlemea, si mimi niko na mwili kubwa kidogo. Kaeka chini, akaanza kuivuta hivi na nguvu, anatoka, anaenda pale, anaona ule msee anadu hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Nikamuuliza buda, na si uko na shanapre. Shanapre yani ni kiherehere. Akaniambia, si huyu, rada, unakaa ni kama hauko sawa. Akaniambia, hapana bro, you know, ni mjamaa, au majamaa wa, you know, my guy, you guy.
You guy, my guy.
My guy, let me tell you, my ex needs to know me now. She needs to understand who I am for real.
Na pressure tuliachiaga cylinder.
Now, exactly. Sasa ameanza, you know, akaanza kufanya hizo. So nikamuuliza, nikamwambia, unataka kwani unataka demu wako akuone aje? She needs to know that I can bulk. She needs to know that I can be so big.
Alifanywa ile kitu.
Alifanywa ile kitu. Nikamwambia sasa ukifanya venye ulikuwa unafanya hivyo back, umefanya hiyo back, umevuta, unajivuta hivi, unajirudisha, sisi itakuvunja mgongo. Na ikikuvunja mgongo, huyu ex atakutoka. Na hata hivyo ukibulk venye unataka, ule mdemsi atatafuta mwenye amebulk kukushinda na akae na yeye. Nikamwambia life haiwork hivyo mzai. Life ina work very differently. Wewe fanya kitu ikubambe. Kama umekuja gym, come gym tu utoe pressure, upige zoezi, usikie poa. But you know what? You're talking like a philosopher, but you ain't telling me shit, bro. Akatoka kaamka kaishia. Nikasema huyu pala.
Tukacheza game ati for every time Steve O mention ako gym, take a shot. Si watu wanaweza lewa mbaya.
Watu wanaweza kata.
Na nimesema mara moja mangite.
Jamaa ametuonesha, hadi ametuinulia matiti.
Mangite.
Lakini heri Steve. Sasa
Steve, malizia.
Maliza.
watu wengine wakiingia gym itabidi msinunue bundle. Sasa
Hata jinini.
juzi nimeingia place ingine, hii hata itakuwa off topic, yani ni vile tu kitu ilinishangaza sana, ilinibamba. So nimeenda place fulani, kulikuwa kunahitajika kuwa na msee mwenye anajua kuandika na Kisapere. So mi najua kuandika na kusoma. So nilijaribu kuhepa hiyo role, lakini ikabidi nimeingia hapo ndani. Bro, mi sikujua dawari watu huuzwa hiyo design. Like inakuwaga ni kama ni ile ya mi niko na roabe, ati roabe gani?
Walai.
Kani roabe enda.
Walai.
Ati ongeza chuani hapo.
Na sasa inaandikwa kwa kitabu hivyo vile.
Si lazima uandike. Ati sasa, yani vile walikuwa wanapiga hiyo biz, nilikuwa naandika ni wabai wadhiwa wanauziana jeans. Ati hapana. Si mimi nitakuwa nikikaa mara mingi. Niuzie hii jeans 150. Ati hapana, piga 190, nimekukatia 10.
Hii ni kamera.
10. 10.
Kamera sio, kamera sio.
Bado walidai kwa sababu walisemaje?
Sasa unajua kamera ni gani?
Walisema.
Walisema unajua hata wote hata mjamuona, unajua hata mjamuona.
Amesoma mpaka university.
Unajua vile amesimama hivi mpaka leo hii na ako na watu wawili na amesimama hivi. Unajua amesoma mpaka wapi?
Wakasema hivyo.
Ongezeni wacha ifike ngiri 10. Najiambia ala. Yaani wasi uzua kaa nini kama
Kama kwa soko.
Sasa na hiyo do, hebu nikuulize in real sense hiyo do ilikuwa imefika kaa ngapi hivi?
so hiyo do fulani haihesabiwi like okay, tuseme wanaenda wanakwambia ni aje sasa huku customer I think inakuwaga ni lazima utoe mbuzi 99 ukienda kuoa dem msapere.
Once. Okay.
So unapewa bei ya mbuzi moja na rate ya hiyo time umeenda.
Oh,
Umeget? Kama ni kinde sasa ni 10 times 10,000 times 99.
10, 10, oh, 10, 90, 99.
99.
Oh.
Alafu unaanza kuhesabiwa vitu zingine mdogo mdogo kama tei unafaa ulete mabuda.
Oh. Na ukibageni hiyo mbuzi, useme jo mbuzi sahi si 10K.
Sasa mbuzi watu bargain.
Sasa ndio hizo ndo saa watu
Tunaweza enda
Sasa hapo ndo
wanabagain.
Maraland.
naambia unaweza sasa kuwa na zako.
Oh.
Sasa na wanaulizaga unataka tulete mbuzi yenye ni kondoo ama tulete ikiwa ganji?
Mkibishana sana mnaambiangwa mlete mbuzi. Lakini bado kuna zile mbuzi unafaa kupeleka ikiwa bado hai. Like hufai kuipeleka ikiwa nini.
Imededi. Ni mbuzi si unaweza mbona ulete mbuzi imenona 6 kg.
Si wanakwambia enda ununue kwa soko fulani.
6 kg. 5 kg.
Lakini yenyewe ni farmer. Mimi sijui ke mbuzi ni ya many kg.
Mbuzi 6 kg ni sunguch.
Oh. Hiyo ni sungu bro, hizo ni ya 6 kg tena.
Oh. Okay, hizo 78 kg basi.
Sasa ile kitu ilikuwa inanibamba, unajua ile kitu ilikuwa inanibamba ni nini? Ilikuwa kuna time ilifika wakaambia na ati sasa nyinyi mnatucharge express sana, kwetu hatufanyagi hivyo. Kaambiwa sasa huko ni kwenu. Sasa sawa.
Huku ni kwetu.
Huko kwenu. Kwanza niliona jo hata alafu unajua kijana hafai kubonga. Huyu kijana ametulia hivi.
Oh, kijana bongi.
Madhake anaongea anaambiwa kwanza sasa umeongea juu wanaume wanaongea una faini ya thao 3.
Fine.
Ukitoka juu ati mabuda wakikaa chini hivi lazima uamshe.
Na?
Sasa na ganji.
Oh.
Buda ganji ilihesabiwa hapo nikajiambia wa.
Hii ni extortion bana.
Mimi sijai hizo na wa mara.
Bana. Na ukaamka na uishie umwambie jo wewe unajua ni aje kaeni na
Haiwezi kaeni
Hawezi fanya
huyu dota wenu.
girl mwenye kuenda.
hivyo. Alafu sasa
Kaeni na huyu demu wenu. Kuna watu wamedu hivyo.
Hey.
Si ndio bana.
Na kwanza cheki, kwa hiyo miti tunasemanga akaunti yake ya TikTok ni gani? Na Instagram. Ndio hii.
Buda.
Unaekelea hapo juu mbele.
Hapo mabuda, hao mabuda wako na ndevu za white wana beg bro.
Unasema huyu ndio anatolewa mbuzi 99.
Wana beg.
Kwa sababu wataki kijana wao arudi bila beg.
Arudi bullet.
Oh, itakuwa ni aibu.
Bana, nyinyi mliambiwa alafu sasa unajua sina kumbuka ni wakiwaambia Kisapere inakuwaga ni budako ndo anafaa kukubaia.
Oh.
Una get sasa
Ugali.
Kubai yani?
like ni anafaa kukulipia. Hiyo nini?
Oh, budako anafaa kulipia dowry.
Anafaa kulipia.
Oh, kwa Kisapere. Oh.
Lakini
Kwenyu ni chira
Sasa mimi hata sijuangi story ya dowry Kisumu. Though najua inakuwaga ni ng'ombe, mbuzi, wanatoa hizo vitu zote.
na samaki.
So sema kama una mzae ni anko yako, yani watu wenu ndo lazima wabai.
sasa anko yako sasa mabrother ya madhako sana wanakuwa mzae.
Oh, ni wewe unamjenga doa anabai alafu anaku.
Zi hata wanafaa wachange kwanza sasa hata ukiita unaitaga mabuda fulani hapo wakupeleke.
Oh. Ile siku tulienda kwa kina mama kama kakua venye alikuwa na ball. Sasa unajua ndio usiondoke hiyo story, lazima uende pale mkae na like uambie wazazi wake ni aje mtoi wenu, mimi ndo nilikuwa mimi nimeweka mtoi wenu ball, so si ati ni mtu tu huko nje, right? Of course wewe ni mtu huko nje, mimi ndo mchezaji, mimi ndo nilidinya huyu mtoto huyo part.
Mimi ndo mchezaji.
Sasa wacha nikushow, mi
Ujinga.
Bro, you're bad for that, man.
ndio sikia, mi
Bana.
unakuja courtesy tu. So ukienda ile siku nilienda kubonga, ile siku nilienda kubonga na huyo mzae, sasa si tumeenda huyo mzae tukapiga tu story na tulikuwa tunacheka.
Mambo yangu haya.
Huyo mzae ni best yangu, ni tunapiga story heshima nini, tunabonga. Nikienda kubonga tu hiyo story nikamwambia sasa this, unajua amezima saa TV, sasa tumeacha kubonga saa serious, so tuko karibu kuishia, tukakaa. Madhe ako hapo nini, huyo mzae akaniangalia akaniambia, "Mkuja kututembelea?" Kaambia tulikuwa tumekuja kuwatembelea, hata nilikuwa nataka mimi ndio. Kaniambia, "Ah, siwezi ongea na wewe hiyo maneno. Hiyo si we bado we ni mdogo, siwezi ongea na wewe hiyo maneno, enda ulete wazazi wako ama wazee wenu." Kaambiwa hivyo, na alikuwa akachange all of a sudden, akakuwa akabonda.
Akabonda.
All of a sudden tulikuwa tu ma friends, nashindwa rada, unitaki tena, nikatulia tu.
Bongi.
Abongi hadi.
Unajua till budako amwambie ama watu wenu kwa mind yake maybe we ni driver mtoto wake.
Oh, sasa ndo akaniambia so fanya aje, watu wenu wakam hiyo siku. So budangu ajui like si wa hiyo community ya mama, so hawata understandiana venye inafaa, so we needed a msi wa katikati, msapere mwenye anaweza tuelewa, na so tukapata mmoja na mzai.
Anaongea Kijaka na Kisapere.
Na ni like anaelewa customs za Kijaka na bado ni msapere, lakini sasa ni ule msapere ule sasa yeye ni wa bargaining.
Oh.
Ndani.
Hadi alikuwa ananiambia ni Fadhera, sijui kama unakumbuka Fadhera. Yule alikuwa anakataga sukuma hapo kando.
Mjua Fadhili.
Karibu washa kwambie hata utalipa 2,000. Kwani wanajua unafanya kazi gani? Washa tutaenda huko. Leo siku kwanza akasema nitavaa vizuri. Nikamjenga hata mado. Hiyo siku tulikuwa tunaenda, tulikuwa mimi, mzae, masa. So kwa kina mdem, kwa Kijaka budangu hawezi jipakulia food. Na mimi pia siwezi jipakulia food.
Watu ndo ujipakulia, lakini sisi mamangu ndo atapakulia mzae. Kwa sababu si big deal. Budako anaweza enda tunapakue food, si ndio?
We ni mgonjwa.
Like si big deal.
Ai.
Ama
We.
Ai.
mzae ndo lazima
Siku hizi jo ni blanda.
Kwanza hata ukiweza kuwa huko huko, hata ile kupigia simu ukiwa pawa ukam.
akupakulie akupakulie.
Umpakulie.
Oh. Sasa huko ilikuwa ni yani banquet ilikuwa ni self service. Kwa hiyo wameweka self service, wameweka ma nini ma zinaitwa nini hizo ma
Oh.
Mabuffet.
Chafing dishes.
hotpot.
Wacha tradition ikae kando.
Ma hotpot hivyo. Wameweka hadi wakatupikia ugali, hadi wakatupikia maomena, yani ni wase wa community ingine inakaa sawa, wametupikia mavitu.
Unajiseti.
Najuza rada. So naona mama anasema karibuni ni self service. Mzee amki. Mzee anaangalia tu. Madhe ndo akaamka, funga leso, akaenda akapakulia mzee akamletea. Akamwambia kwetu hivi ndo si udu. Unaona? Lakini hiyo siku sasa tukihave hiyo conversation nilikuwa nimejipina hapa na maganji.
Mandom. Oh.
Maganji.
Nimejipina hapa na maganji.
Chiki kwanza nipige zangu.
I mean, nimejipina na maganji. Huyo amejipina na maganji, nimepea huyo mzee ganji, nimepea father alikuwa amebeba pia do.
Ziniachia mbele.
So tukibonga nasikia na huyo mzee anasema, anaongea Kisapere, anapinduka kwetu ananiambia sasa wanasema hivi na hivi na hivi. Mzee na anamwambia, si unajua anaelewa Kiswahili ya wote. So mzee anamwambia iko hivi na hivi na hivi. Sasa sisi ndio nini nini nyinyi kina nani? Hadi sasa walikuwa tulikuwa tu tunacheka tunabonga nini. Time ya kubonga wamebonda kila mtu aucheki.
Ati nyinyi kina nani?
Hadi mzae pia mzae pia mzae, sisi ni kina fulani fulani fulani.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Huyu mzae anamwambia de, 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 de. Alafu anarudi alafu sasa tumesalimiana sasa ikakuwa kabonga Kisapere, Kisapere.
Kwani inakaa ile
Sasa ndo
Huyu jamaa ufikiria Kisapere iko na rererere peke yake.
nini ya
Ako na ujinga.
acha bre, atiriri, nĩ kwega mũno, nĩ kwega. Gatigati cia mũtwe, gatigati cia mũtwe. Na hiyo story ikakuwa tuka close deal. Nikakuwa sasa tumebonga na hiyo story so venye walisalimiana tu hivi ikakuwa poa. Wakaanza kubonga Kiswahili sasa. Nikashindwa hiyo time yote basi mngebonga tu Kiswahili bana, nini nini mlikuwa
Kila mtu asikie.
si lazima kila mtu ajitambue.
mnabonga?
Inakuwaga ni mambo mingi.
Hii ni ngori.
List imeandikwa hapo.
Na kwanza kama kamechache unaambianga wewe, hebu kwanza hebu toka nje.
Buda. Toka hapa.
Unachujwa?
Unachujwa,
Wewe
Wacha sasa kwanza
ai,
ukuaji?
nikuambie.
unachujangwa.
Sasa kuna form nyingine inakuwaga ya kama sasa ushachukua mdemu umeishi naye umeenda. So ile siku wataanza sasa kuanza sasa hiyo mambo ya kutaka kujia.
Dari.
Wataka kuja sasa kuleta dowry. Lazima kwanza wakuje wachukue nguo za huo dem. Like wachukue nguo.
Aha, aha.
Una get? Sasa hiyo kuja kuchukua nguo bado ni maziwa. Na hiyo meeting mabuda hawafai kukua hapo ndani kwa sababu nguo ni za dem, mabuda hawafai kukua.
Oh.
Lakini kama uliita mabuda waingie hapo ndani, kuwaambia waamke watoke kwa meeting unawajenga.
Na sio ilikuwa bad.
Uliona?
Lazima hizi vitu kuwa umejipanga.
Uliona ile version?
Aya, kuna zile za kiasi, kuna zile za ati hata kama mmekam mkifika hapo kwa mlango, kuna zile vitu specific zinafaa kubebwa na wamadha. Wewe unajifanya hapo gentleman, unaona ati
Ndio.
Taka kujibeba.
wamama wamebebana, wamechoka, ati mimi
Kama nini sasa?
Utapigwa
nimsaidie
Kama kreti ya soda,
kibare.
crate ya soda,
Hafai kubeba kreti ya
maunga,
mafood.
soda.
Haufai.
unaacha wamadha wa nini?
Alafu thing is, nilikamkulan sikuwa najua apparently nyinyi familia boy ndo mnatoaga food yenye inapikwa hiyo siku kwa kina dem.
Si ndio? Hadi pombe, nini, kila kitu.
So kuna ile sasa unajua in the olden days haikuwa na ati kutuma do, mnakuja na hiyo food like literally. So saa hizi mnatuma do apikange.
Okay.
Alafu sasa kuna zile vitu za ceremonial lazima ubebe ati kama ile food tumeleta ya kupikwa. Pia hizo kuna venye ziubebwa sijui na kina wamadha nini.
Oh.
So unaona huyu madha anachoka, umsaidie, wewe ni gentleman. Wanangojaga mkuje, keni pale. Alafu saa ya meeting mnaambiwa nani walibeba hiyo food, mnafainiwa.
Ah! Ah, si wako peti.
Ama hata wanaweza kataa kufungua mlango.
Zi, unafaa ujue hizi mambo,
Ni ukweli.
Cheki,
Oh, lakini ni muhimu ujue.
mlango
Si, hiyo ndo sa story ya leo jo, tunabonga tunaambia jamaa hizi customs bana.
wanaweza kuambia, wanaweza kuwatch.
Msako plaster.
Umetoka kwa main gate, umewalk drive hiyo yote, umfika hapa, waambie ni makosa, inafaa kubebwa na wamama, rudini.
Okay. Ah.
Buda, na mnaweza imba kwa hiyo gate hapo nje
Unafanyisha gofala.
Aha.
Ai, mnaimbishangwa.
mpaka wale wase wasikie sasa sauti zenu ziko best. Wanaweza waeka tu hapo hivyo na hakuna kitu mnaweza do.
Ah.
Kidogo ati hamjapiga mahoni enough.
Hiyo si za ovyo. Walai. So mtoe do.
Si ndio?
Alafu sasa ingine unajichochanga unasema
Hiyo ni maweng.
Na hizo do si part of dowry.
mine
Zi.
Hizo ni fine.
ati unajichocha unasema ati mimi kwanza time yangu natafuta mabazu.
Kwanza si ule jamaa wa gasi hiyo sijui wapi ashaitokea kwa gazeti. Sijui jamaa sijui anajulikana. Unaonanga wase wanajulikana hapo hivyo ati mabigi. Bei inapanda. Wewe ulijichocha ati ndio uende
Wanaanza na sio
Yaani kwenyu ni kiondo ya omena tu
ujitambulishe.
ai.
na tilapia tatu.
Unafaa uende ya kijaka wewe.
We nione kando nikuone.
Unafaa uende ya kijaka mzee.
Kwenda wewe.
Acha tu hata nisibonge lakini hiyo tutabonga. Tutaenda kuona wewe ujue ni wewe unajua wewe
Mi lazima
Utajua nini? Ni matanga tu inakuanga na hizo bro.
ushaenda rorashio wewe. Unakuwa tu kitchen.
Ndakutrichiza mamambo ukienda.
Ni noma. Na sasa hebu nikuulize swali ni umeulizwa hizo mastaff, alafu hiyo do imekuwa so high that wewe huwezi manage, so utadu?
Mulipisha dhao pa question. So hiyo do ilipagwi mara moja. Hiyo do unalipaga lifetime.
Okay, hata naangalia lifetime yangu siwezi pata hiyo do yenye mnaitisha. Mnaitisha 7 million.
Haiwezi fika hiyo design. Haiwezi. Sasa si ndio maana unaangana mabuda wa kwenu ndio wa bargain.
Oh, kama wajui
Wanasema
Na kaa
kubargain
sasa
una hiyo ni shida
upate
hiyo ndio noma.
yako.
Wanasema huyu kijana hata anaga kazi ya maana.
Oni nguo zimeraruka
Sasa unamuitisha hii pesa yote atoe wapi?
Ona nguo na skin tight.
hata
Hata hizi tu trouser.
Sisi ndio tutamuongezea.
sindabeba five basi.
Wengine wanavaa bed sheet.
Oh, bana, kwa nini unavaa
Sisi ndio tutamuongezea.
Si ndio?
bed sheet?
Ndio nikistedi msione.
Imevaa juskola.
Ay, ukistedi huwezi ona.
Unaona? So unaona unaongea na wao wanasema wanakutetea, wanasema huyu kijana wetu huyu. Hata sisi ndio tunamsaidia. Hata mimi namtolea mbuzi kadhaa nimpee kwa sababu sasa asipotoa hizo atatuaibisha.
Okay.
Hana kitu. Mfanyie 1 million hivyo kitu kidogo kidogo hivyo.
Oh, nakumbuka nilienda Russia ya guys wangu fulani. Tukafika huko, tulikaa kwa basi bro, hapo nje ya gate. Tulikuwa tumekaa kuanzia sijui kuanzia saa 4 hadi saa 9. Hata kutuonyesha choo. Watu waambia hapa ndio choo. Hawa wazee ati wanabonga, tunajiuliza wallahi billahi tena.
Hapo umeexaggerate kidogo.
So, sijui si nilikuwa nimewashow. Nikawashow tuliendanga tukakaa, tumekaa kidogo wanatoka. Wanatoka, wanakaa hapo wanakusanyika mahali, wanabonga, wanarudi ndani tena. Wanakaa, wanabonga. So tukauliza huyo chali ni nini?
Labda kulikuwa na noma.
Tukauliza, hadi kuna time huyo chali alitoka akiwa amekasirika.
Walikuwa wamedisagree.
Nikamuuliza rada. Sasa amepiga suti yake. Sasa hata suti sasa si suti tena, imekaa side nyingine ameboeka. Nauliza ni nini? Ati si wanaitisha 1.2 million na 50 bob. 1.2 and 50 shillings. Nikauliza sasa 15 ya. So itisha tu 1.2 na hiyo story ishe, ati wanataka hadi hiyo 50 bob. Wakabageni sasa wakakuja wakasettle for 1M.
ya kutoa.
Nikamwambia 1 million bro. 1 million wewe utatoa wapi 1 million?
Lakini 1 million si ndio nini?
Standard
Like kwani mbuzi 99 times 10,000 ni how much?
990.
990. Alafu hiyo siku umekuja unatanga kama kiso mbili kia mafine, masijui manini manini. Ni hiyo almost hiyo bei.
Na wase wote ulipa, wasapere wote ulipa hiyo do 99 hiyo 1 meter.
Si wote umaliza, but ndo
Mwezi kuko chara.
So una owe mtu
Alafu
maana saa ingine unaonanga
1 so una owe mtu 1 million.
kitu iko tena ni
kama sasa madhake maybe hakumaliziwa.
Okay.
So inabidi yeye malizia madhake kwanza, alafu sasa ndo yeye sasa aanze yake. Kuna kwa kasafu kama hako.
Which means the 1 point kitu.
kuna kitu ingine niliambiwa, hiyo kuleta mabuda si ati hapa pia kubargain in terms of ati price ishuke, ni kuonyesha ile capability yetu, ni ile kuwa fight muagree capability yetu na mtu allow within that reach.
Okay.
Ndio ni bargain, but since ni kitu ya lifetime, ni kumajizi family, ainaga ile pressure ya lazima ikuwe hivyo exact.
Oh. Unaweza hata toa mbuzi moja moja kila mwezi.
Siku hizi ndo wase wanaimake, siku hizi wase wanaimake so money minded, ndo wanaset hizo ma standards
Hata una nini?
Oh, za kifala.
za kifala. Ni ile ya kuonyesha sisi kama hii family tumekuja sisi wote, si ni na unajua kuna hiyo kujiintroduce kutoka kijiji nini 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 clan nini, wajue hiyo family ukuaje. So mfike si hata hivyo
Kama ni red thigh.
Hiyo naongelea kitambo.
meet standard ya hiyo family, in the sense that si hata hivyo, in the sense that usi claim we ni msee wa hii market alafu unakuja kutu undersell, kuji undersell.
Yeah. Msintamari pia. Oh.
Tunataka tuwajue vizuri yenyewe nyinyi tumeona kiwango yenu ni hapa, tunakubali kwa sababu mmeifanya out of the real thing, si out of money.
Mnakuwa gasi.
Umejitolea venye inafaa, love, nini, umejitolea yani out of a good heart,
Kweli.
na hujatudharau hivyo tu
But tunafaa tulete hapa wazee wa dowry siku moja.
manze.
Watuchapie chapie.
Tuchapie. Sasa tukimaliza bana.
Huyu jamaa tumemtegemea na hajui shit.
Mgani huyo?
Si wewe.
Mimi.
Tuko tunajua wewe ndio utatupeleka siku ya Rorashio ubonge.
Jo?
Kwanza wakikuona na hiyo dread wanajua tu.
Utapea tu job ya kadere tu juu sasa.
Utakuwa tu kadere.
Bana.
Sasa nakaa wacha tu ninyamaza.
Lakini bana. Huu ndo wewe unaweza tupeana. Wewe ubongi. Wanatuambia 1 million umse.
Nani?
Na sawa, sawa.
Wewe anaweza tupeana huyo hata
Lakini huyu ni donga.
Si kazi.
amepeana hadi manjumu zake.
Lakini huyu ni donga, kwani 1 million inamtisha?
Haya, tukimalizia majamaa, imekuwa best sana, si
Hao ni donga.
Bana, imekuwa poa jo.
ndio? Imekuwa fiti. Leo tumeongelelea very hard topics. Bana, tujakuwa na mastori mingi za kusema za kuchekesha.
Kweli.
But hiyo ya Walunje unaona ni kitu live live. Na nikiwaambia kitu mko mnanisikia.
Hiyo tumekuamini walai tena.
Pole jo.
Mimi hata sasa nafikiria venye ndaona UFO ndio nikuje nikuprovie iko.
Well, it's been nice Manase hapa.
Unaona? Vosti mzee mnyama wa mama analia na kushaga meno.
Jeff hapa.
Abedi.
Drew.
Cheers.
Tududute.
Like, share, subscribe. Hit the notification bell.
Buy me coffee.
Wazi man.